Hiyo tukizidi kusonga mbele, gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu amewaunga mkono wabunge kutoka kaunti yake waliopigia kura ya kukubali kupitishwa kwa mswada wa fedha wa mwaka 2023, akidai kuwa hatua hizo za kulipa ushuru zitasaidia kupandisha mapato ya kufadhili uongozi wa kaunti. Aidha, Ntutu ameashiria wabunge kama wazalendo wa nchi yao na wapenda maendeleo sawia. Innocent Ogaro na taarifa hiyo tena.
Akiandamana na mbunge wa Narok Kaskazini Agnes Pareyio katika kanisa la Narok AIC, Ole Ntutu amekiri kuwa uchumi umedorora na kuliweka taifa njia panda, hivyo basi kupitisha mswada huo ndio ulikuwa suluhisho la kipekee, akiongeza kuwa serikali ya Kenya Kwanza ikiongozwa na Rais William Ruto ilifanya uamuzi wa makini kuepuka mikopo ya ziada nchini.
Wengine wengi hamjui. Wakati tulipochaguliwa kama viongozi wenu, Kenya yetu economically tulikuwa wabaya. Wacha tu niwaambie, tulikuwa wabaya kabisa. Tulikuwa kama wakati ile Kibaki alichukua uongozi. Sijui kama mnakumbuka wakati Kibaki alichukua kutoka Moi. Meaning we are broke kabisa kama Wakenya. Zile deni zote zilikuwa zimeshafika na inatakikana kulipwa. Council of Governors ambayo mimi ni mmoja yao, tunataka pesa kwa kaunti. MPs wanataka CDF. Wafanyikazi ya serikali wanataka pesa ya kulipwa mshahara. Ruto ndio huyo akiuliza KRA mko na ngapi? We were less than about 700 billion.
Aidha, Ole Ntutu alitetea mpango wa serikali wa nyumba nafuu, akisema watakaokatwa ushuru ni watumishi wa serikali ambao wanapokea zaidi ya 100,000 na sio mwananchi wa kawaida.
Hii pesa ya housing, affordable housing, nasikia watu wanaongea hiyo tax ya 1.5 ilikuwa 3 na ikateremshwa. Sasa nikiangalia hapa labda 20% wanalipa, sababu yule mtu analipa ni yule mtu ako na pesa kama majority leader, kama mimi, kama Pareyio. Hii raia ingine ambayo wanauza ng'ombe ama pale kwa Mundurua, kama upatani na pesa hauwezi lipa.
Maelezo yake Ole Ntutu yaliungwa mkono na mbunge wa Narok Kaskazini Agnes Pareyio ambaye anadai kutojutia kupigia debe mswada wa fedha wa mwaka wa 2023, akiongeza kwamba hata angepinga na kuwa sehemu ya wabunge 81 wa bunge la kitaifa, bado juhudi zake hazingefua dafu.
Na nikawaambia yes, I said yes. Because my vote would not have made a difference. Si ndio? But I made sure that I voted kwa maendeleo yenu, nimepigia stima yenu, nimepigia barabara, because where else? Mlikuwa mnafikiria mimi nitaenda kupata hiyo kitu yote? Ni wapi? I promised you kwamba I will make sure mmepata stima. Ni wapi nitapata? Ningeenda kusema Manoo huko hata ilikuwa tu.
Innocent Ogaro, Look Up TV.